I don't want to play the video. Just want to show the photo. Bodaboda riders in Thika Estate torch a private Audi after a fatal crash that claimed the lives of a rider and his passenger. Which is a bad thing, eh? It's a bad thing. Like death, death, death hatuwezi chukulia lightly. But what do you do after? Yani nyinyi mmekuwa kaa Khaleesi, Mother of Dragons. Mkijam kiasi ni vitu inabana. Mmechoma Audi bro. Audi. Mmechoma Audi. Hey, sasa hata like okay. I get it, like you are angry. Mulijam. I get it. And this is maybe somehow mna grief this. But I sense a pinch of ignorance pia hapo ndani. Like after burning the car, alafu huyu msee anaweza enda buy Audi nyingine. Juu kama alinunua hiyo, it means he has ways of buying another Audi. Wewe umeburn gari, alafu unajua heri hata mngemwarrest mpeleke stage, muorganize maybe alipe compensation kiasi, then you work out the case as you go. Like hata familia wase wenye wamededi wasitoke ng'au. Juu msee ananunua Audi ni msee ako maganji, badala nyi mfikirie mbele vile mtatoka huu msee maganji, nyi mmeenda like sasa mmeburn gari ya msee. Then the story was like that I don't know if this is the same vehicle, but nasikia ilikuwa ya msee ako na mguu ya kuku. Akaangusha maboda wawili. Sasa plus hao watu wawili, hao ni watu wanne wameenda Sayuni. Hivyo tu. Juu mliban gari akajam, aliwagonga mkajam, mkaban gari mkajam. So hasara hasara man. And there are other stories like kaile van yenye ilikuja kutoka Kisco ikakuja kufika mtaa ikagonga boda boda kanyuria, alafu mkajam kama kawaida, mkaban van, kumbe van ni yenyu, kumbe van ilinunuliwa na Sacco na hata iko imedungwa insurance, so hadi insurance hizo walipa, mkaenda hasara mara twice. Like what's going on? Hii rage yote inakuja from where? Why are you on a rampage, man? Mchill bana. Na hii narrative ya kusema ati maboda wananga akili, sijui maboda watu. No, bodas are very wise. And some of them, many of them siku hizi ni wase wamemaliza hadi form 4. Si kama kitambo. Kitambo ndo ungesema, maboda ni ma-illiterate. Sasa hii ni maboda wamesoma. Lakini bado mna behave hivi. Burning a car won't solve anything. Burning a car won't solve anything. Like, in fact nawapea image mbaya. So saa hii wase wa magari nao wamesema kaa noma noma. Juu imagine msee tuseme kama ni gari yake ya kwanza, obviously huu si gari yake ya kwanza, Audi. Tuseme msee amengachangacha, amechanga changa, amechanga changa, amechanga changa, amenunua ka Vitz. Hata ameshika ka Vitz, amefanya accident, nyinyi mnachoma Vitz yake. Ama hata gari si yake, tuseme ni Uber. Gari si yake. Nyinyi mmekaa mmebana. Mnaona hiyo ni ngori. Mnachoma gari ya almost a million plus kwa nduthi ya 200K, 190K. Bro, mkuwe civilized kiasi. Mwache kuwa na hiyo kwenda na hiyo mentality ya wasee yenye tayari wako nayo kwenyu ya ati nyinyi hamtumiangi akili. Hapana. Be wise man. Na plus mko na magroup, mko na machama, mko na manini. Why don't you discuss it with your guys? Like what should we do accident ikitokea na msee adedi, huyo msee mwenye amemgonga tumfanye aje? Meeting zenu simuulize maswali kayo. So kuja na rampage, mtu wangu unajifanya Khaleesi. Mother of Dragon. Mother of Dragon na mnachoma gari ya John Wick. Iza. Gari ya John Wick. Ay. Mtapigwa marisasi bana. Tulieni. Mtapatana na wrong number.
Ataamua aende na nyinyi Sayuni. Ata empty tu hiyo staff tu kwenyu. Ata empty hiyo mgia kuku kwenyu. Na aende tu na nyinyi, amue tu sasa mimi wacha niende nao. Juu sasa people, watu wanatembea huko nje na mahasira. Usione mtu kwa gari, kile life yake iko sawa sana. Hata unaweza pata wewe uko more happy than him. Yako na stress kubwa kubwa, kuna stress za mita mbao, mita 100. Wewe uko na stress ya utakula nini sasa? Una stress ya kuwaiwai nini passenger. Unawaiwai wewe ndio uchukue passenger. Hiyo ndio stress yako. Alafu mna hey iza. But anyway, do better, man. Do better. If you have groups, man, consult with your leaders, man. I know bodas mnakuwa na leaders. Consult with your leaders, man. Unaona? Mkachoma hadi ngani. And I sense kuna ka pinch of ignorance hapo because mnakakaa wase wenye usiona wase wenye unaenda nao kwa hoteli, then unawambia, "Hey, I'll be buying." Vile wamesikia "you will be buying", wana change order, waitishi tena ile kitu wao uitisha daily. Msee anaanza kuitisha kuku, kitu yenye kitu kuku full, kitu yenyewe mwenyewe hawezi jilipia. Kana kumbuka kuna time we were working with this Chinese guy. So we were working with this Chinese guy. So Chinese guy was like, "Ah, see, I feel hungry. Why don't you take me somewhere so that I can get some food?" So we were like seven guys plus the Chinese. The Chinese was the eighth guy. Tukaingia restaurant. Restaurant ilikuwa na bar pia. So like kila mtu si ana order. Mimi nikaambia boys wangu, "Buda, huyu mchinku akaikaa mzee hakuna do. Huyu mchinku sawa, wamemleta huku watu waangalie nini nini. Watu huyu anakaa mnyerere wa huko kwa main office ndo ameletwa huku. Acheki, huyu mzee ni mnyerere." Sasa ako like, "Ah, for sure." Nikamwambia, "Mimi wacha tu niorder kitu naweza lipa. Juu rada huyu mchinku mimi nimemsomanisha. Amekaa kwa simu the whole time. Hayuko comfortable, apigi story na wasee kama vile alikuwa anapiga story na wasee." Ah, mimi nikamwambia, "Mnipe pilau na soda moja bwangala." So mimi nikajengwa pilau yangu na soda, bill sijui ilikuwa ngapi. Under 2 so, hata iko imefika 2 so. Sijui pilau ilikuwa 150, soda sijui ilikuwa so somewhere hapo 250. Boys wangu pia naye anaitwa Abdi, ni Msomali. Akaniangalia akaniambia, "Champion ni order tu kaa yako juu." Yeye pia alikuwa na doa. Tukaoda. Wale wase wengine sijui samaki full, ugali, mwingine ameoda kuku full, sijui na nini, mwingine ameoda sijui nini. Mchinku mwenyewe ameoda mayai fry na bia moja baridi. I was like, "How can you take nini? Utakulaje mayai na bia?" But anyway, hiyo ni his thing. So mi niko like, "Ah, sawa." Tumekula, time ya kulipa, Mchinese amegoma. Ame reject hiyo shit, ame reject hiyo bill. Mchinese ame reject hiyo bill. Sasa ameanza kuangaliana tena zile za tutosha vyombo na huku nini. Mimi nikamwambia tu, "Waiter, yangu ilikuwa ngapi?" "Ah, ndo hiyo." Na nikanawa mkono. Sitaki kusikia. Time wenye walikuwa na wana order, waliona mimi ni fala. Ati, "Ah, huyu msee, huyu msee, ah, huyu msee." Waliona mimi ni fala. Wakati kimeumana ndo wanaanza ku regret sasa. Mchinese alibonda, ilibidi wambembeleze. Bembeleza Mchinese bana. Mchinese akakubali kulipa hiyo bill but akasanya marisiti, akasema hizi risiti nazirudisha kwa kampuni, lazima wanirudishie doo zangu. Sasa wamekuja huko wamefungua matumbo, eh? Wamefungua matumbo. Yo wanataka wakula hata vitu wenye wao wenyewe hawezi kula, vitu zenye normally hawezi jiodea hizo vitu wakule. Ndio ina sound kaa ndio inakaa kaa wa boda, mnachoma gari yenye nyinyi wenyewe hamwezi nunua. Ile hasara imeendwa hapo hata like you can't comprehend. Unacheki? Ama mkono, ama kuna kauwivu. Kuna kauwivu ama like I understand hasira and I understand when you lose someone and you lose one of your best friends ama your friend ama your colleague, utakuwa furious. But think about his family and how they can benefit from your situation, because silver lining lazima uangalie iko wapi, lazima uitafute kwa hiyo situation. Uko like, huyu msee amegonga maji, amemgenyesha, tutaweza saidianaje hapa? Unacheki huyu msee mwenye amegongwa, maybe ako na watu chuo, ako na wife home, ako na nini. Mkiweza toka huyu msee wa Audi hata kaa ni 200K, 300K, half a meter yenye mtamtoka huko stenje, yenye atakubali kuwapea huko stenje, mnaweza saidia nayo hii familia. Mnaweza rudi hivi mpe huu madhe mjane, mumpige zake kadhaa, anzishe business ama afanye kitu. Sasa mshaban gari hii, hata kuna shilingi msee atakubali kutoa because mshaban gari, mshaban gari bro, Audi tena. Hey, buda, boda mmekuwa halisi bana. Hey. Haya.